Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume aliyetumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Kaka, mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuita nani?
Naitwa Eric Muruza.
Eric Muruza. Mimi Muislamu dini yangu, sijui wewe dini yako dini gani?
Mimi Mkristo.
So dini yako Mkristo. Asante sana. Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu kwa siku ya leo?
Mbona Waislamu hii mambo tunasoma katika Matthew 5 kuanzia 38 hadi 48 inasema mtu atakaye kupiga safu moja geuza ngine, wala nyinyi mnasema mtu atakaye kupiga safu moja na wewe umpige. Kitabu cha Mathayo 5 hadi 48.
538. Hivi saa hii sasa nikikukula ngumi moja unanipatia hiyo ingine?
Pana inafaa nigeuze ngine wala nisikurudishie ngine katika kanisa letu la Kristo.
Ndio nasema za Wakristo.
Haifai urudishe ngumi, inafaa umpe safu ngine.
Wakristo sijui kama wako hapa ni test ni kule kule makofi nione kama watanipatia hiyo safu ingine. Na ukikula Mkristo kofi hapa atakurudishia na ngumi. Sasa nashangaa. Sisi Waislamu hatujaruhusiwa hivyo.
Aha.
Ati mtu anakupiga kofi na wewe unamgeuzia hii ingine.
Mara haifai upige mwingine, inafaa ugeuze tena safu ngine.
Sisi hatujaambiwa tugeuze. Sisi tumeambiwa 22:39 Qur'an.
Inafaa.
Ai, wewe ukija kucheza na Muislamu, Muislamu kwanza anaambiwa awe fiti. Sawa? Awe fiti. Yaani fiti yake sio ya kwenda kupiga watu huko nje. Lakini wewe huwezi kuja ukamweka mangumi ati yeye akawa analia tu hivi hivi. Hapana, kuna kitu inaitwa self defense. Ukimnyorosha naye anakunyorosha. So Muislamu hakai ati kama nyati. Wewe ukigongwa hapa unamwambia hapa umesahau, wekelee ingine hapa. Hai, na sijaiona Mkristo aina hiyo. We ni ajabu sana. Sikiza habari inasemaje Qur'an.
Muislamu hafai kuwa mnyonge mnyonge bwana. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika Mwenyezi Mungu wameruhusiwa kupigana wale wanaopigwa kwa sababu wamedhulumiwa.
Sisi tumeruhusiwa kupigana tukianza kupigwa. Na nipata vizuri eh? So ukija umweke Muislamu kofi, ye hata lia hapana. Na yeye kwa sababu ako na mkono, anaambiwa akuweke kofi.
Anakupiga ngumi.
Kwa sababu gani? Ameruhusiwa kupigwa yule anayepigwa kwa sababu ameonewa. Sasa wewe umepata mtu hakuchokozi, usaanza kumweka mangumi, hawezi kukuacha hivi hivi, ni katambe katambe, unanipata vizuri? Lakini ile kitu Muislamu amekatazwa ni kuanzisha yeye mwenyewe kwenda kumpiga mtu.
Ni Muislamu amekatazwa wala sio Mkristo amekatazwa. Sio umeona? Sisi Wakristo tunaambiwa wala ukipigwa safu moja usirudishe safu nyingine, mgeuzie nyingine.
Asante sana. So nikiita kama huyu venye ako na nguvu akuwekelee kofi moja saa hii utampatia ingine.
Hii ni generation ya kisasa, lakini tukifuata dini ya Biblia haifai upige mtu kofi akisha kupiga kofi.
Hai. Ndio nasema si
Mwambie tu asanti, we unyenyekee uende.
sawa, si wewe ni Mkristo unaifuata Biblia.
Mimi ni Mkristo, nafuata Biblia.
Sasa tuite huyu kidume amefanya mazoezi ya kuja kuweke kofi moja alafu mpatie ingine.
Awesi ni yaka hatujakosana, ni Biblia inasema.
Kwani Biblia imesema mkikosana? Si imesema mtu akikuchapa hii, Biblia ile umesema 5:38 umesema.
Hii ni Korani.
Si imesema mtu akikuweka kofi.
Matthew 5:38 and 48.
Matthew 5:38 mpaka nini? Hii Ukristo sijaiona kwa hawa Wakristo wa sasa. Kama iko mta
Hawa ni wa sasa sasa. Mtu ukifuata dini safi fuata mwenyewe.
Inasema kwamba mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu mwovu, lakini mtu akupigae shavu la kuume mgeuzie la pili.
Sasa wewe hivi ukinyoroshwa hapa na Wakristo unawageuzia ingine.
Najua generation ya sasa tuko na hasira mingi. Ukiguswa unamtimua. Unaona?
So hawa si Wakristo wa generation ya sasa.
Sasa generation yetu sasa hatuna Wakristo ile. Mtu anafuata Biblia vile inafaa.
So hawa Wakristo wako ni feki.
Vile Muislamu anafuata Biblia, Mkristo wetu hawafuati, uongo mbaya.
So Wakristo hawafuati Biblia.
Hawafuati.
Maanake inafaa hapa ukija unawatandika kofi moja moja, wanageuza hii ingine unaweka.
Unachapa moja. Mtu atakaye kuja kupiga safu moja, mgeusie ngine.
Kristo nanyi ndio hivyo.
Ndio ushukuru.
Na hapo shukuru.
Mwache tu aende zake.
Hiyo imani kali.
Inaendelea na hapo Mtu akulazimishaye mwendo wa kilomita 1 nenda 2.
Sasa kama yeye haendi mbili, yeye anaenda kilomita 1, hiyo ya mbili utaenda ya kazi gani?
Itabidi uende kumshukuru sana.
Sasa kama mimi nimekuambia tuende hapa kwa Jenga, wewe na wewe unaenda mpaka huko Imara Daima, unaenda kufanya nini huko?
Imara mpaka nikienda Pipeline bado naongeza sana.
Ukristo kila siku maajabu bana. Ehe, basi sisi katika Uislamu hatuna hiyo. Mimi mtu akiniambia nimpeleke town, nampeleka tu pale town, siwezi enda kwingine.
Ndio maana kwa nataka kujua Quran hii yenu na hii yetu inasema namna gani?
Ati Siendani kwa sababu Uislamu haiendi namna hivyo, ati wewe unanyoroshwa kofi unageuza ingine. Hapana.
Wala ukilazimishwa mwendo wa kilomita 1
Mungu ati uende kilomita 1 wewe unaenda 2. Yaani mimi nimekuambia twende town, wewe unasema unaenda mpaka huko nini Kawangware. Sasa unaendea nini Kawangware wakati haja yako ilikuwa ni town?
wala ni kumshukuru tu.
Sasa Ukristo inasema nikikwambia twende town, ukifika town alafu wewe unaenda mpaka Kawangware ndio unishukuru.
Ni amekulazimisha uende. Mtu amekulazimisha ako hapa, amekulazimisha mwendo wa kilomita 1, wewe nenda 2.
Mnaenda 2. We, hiyo imani nyingine kali sana.
Akuombaye mpe, lakini usimpe kisogo. Bado iko hapo tu hiyo.
Basi Ukristo ni dini nyingine ya kiajabu sana kwa sababu mambo yake tofauti sana. Kwanza huyu ningeweka kofi moja leo anipatie hii ingine.
Au atakutimua.
Atanitimua.
Mbio mbaya sana.
Ala, si ni Mkristo?
Hawezi kubali generation ya sasa ngumu.
Hawakubali Ukristo.
Ngumu.
Sio mimi nasema, huyu kasema nyinyi sio Wakristo, generation ya sasa amkubali Ukristo. Sasa msije mkaniambia wewe ndio ulisema, ni huyu kasema nyinyi hamkubali Ukristo. Maana yake Wakristo wanafaa unawekwa kofi, nikikwambia sasa hivi twende kilomita 1 unaniambia twende 2.
Aya, uliza mmoja hapo kimpiga kofi anaweza kubali.
Aya, atakuwekelea ngumi.
Alafu
Maana yake leo umekuja kutuambia duniani ya sasa hatuna Wakristo.
hatuna.
Hatuna Wakristo.
Hatuna.
So sio sisi tunasema, kumbe nyinyi si Wakristo eh?
Mimi vile nafuatilianga Biblia na niangalie Wakristo wetu hata vile tunaendanga church, hatufuatilii dini zetu.
Haya. Leta swali lingine. Kumbe Wakristo hawafuatilii dini. Leta swali lingine.
Swali lingine ni
Sisi Waislamu nimekueleza venye tumeelezwa. Sisi mtu akikupiga huwezi kumwachilia hivyo hivyo, kidogo unamchangamkia. Lakini wewe usianze, hiyo ndio tumekatazwa. Lakini yeye akikuanza, ai, unamchangamkia. Ila sasa tumeelezwa hivi 16:126 Qur'an.
Haya.
16:126 Qur'an. Yaani Uislamu umepangiliwa kwa kila jambo. So hawa Wakristo wote siku hizi wanafuatanga Uislamu. Ndio naona hivyo kwa sababu hawafuati Ukristo vyenye umesema, kwa sababu Ukristo unasema ukiwekwa kofi geuza hii ingine. Kama huyu nikimnyang'anya machungwa anaenda anaendea ingine ananipatia. Ndio Ukristo unasema.
Ndio.
Nikimnyang'anya bibi ananipatia hata mtoto.
Kwa hivyo nyinyi Waislamu
Bibi mbili.
Nikichukua TV yake ananipatia mpaka redio. Si ndio hiyo?
Boma mzima ana anakupea kila kitu.
na DVD
Na kwa nini Wakristo wanaenda kustaki vitu imeibiwa? Na naambiwa wewe ukiibiwa patiana kila kitu. Ni mafunzo hiyo Mkristo ameleta.
Ni mchinga tu, wewe ni mchinga tu. Nafaa ukiibiwa peana yote.
So Mkristo, so hata sasa nikikuibia simu unanipatia chaja.
Nakupea paka na kuendea chacha na kuleta na box. Paka ile barua ya simu yote nakupea tu uende nayo.
Unaona nyinyi Wakristo kumbe.
Yaani roho safi, kubali kuibiwa kila kitu jamani. Mbona baki na moja na nyingine shaenda utafanya nini nyingine?
Basi sitakuwa nikikaa bila simu. Inafaa nikiona Mkristo anaitiza simu ananiletea na chaja.
Sio unaitisha unaiba na kuendea chacha.
Unaona so
Sio usiitishe. Haiwezi umeitisha.
Sikiza Qur'ani nakwambia.
unamlazimisha mambo yanakuja kumlazimisha. Inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
So hata Mkristo ambaye ni Mkristo wa kweli, mwanamke nikimlazimisha nilale na yeye anakubali usiku mzima.
Hao wale wanadanganywa na mapasta wetu hawa.
Mbona ikifika hapo sio ifuatwe hivyo? Ya mali ndio inafuatwa tu.
Hawafuati Biblia wala wanafuata mambo zao tu.
Subhanallah. Hebu sikiza Qur'an nasemaje?
Tayari sana. Mwenyezi Mungu anasema waite watu katika njia ya Mola wako,
126.
na mkilipiza basi lipizeni sawa na vile mlivyoonewa,
Na mkilipiza, sikiza, sisi tunaambiwa ukilipiza ulipise sawasawa na vyenye ulivyoonewa.
Na kama mkisubiri
Na kama mkisubiri, maanake mkisamehe, msilipize, mseme mimi sitalipiza.
msilipize, hakika huo ni ubora kwa hao wanaosubiri.
Hiyo naambiwa ni ubora kwa wale wanaosubiri. Sio sisi Waislamu tumepewa option. Unaweza ukalipisha, iko sawa, lakini ukilipisa ulipise sawasawa na vyenye ulivyoonewa. Usipitishe. Lakini pia unaweza ukasamehe, ikawa ni bora kwetu sisi katika Uislamu.
Kwa hivyo katika Kiislamu ukipigwa kofi upige kofi. Ukipiga ngumi ni ngumi.
Ngumi ni kaende kaende.
Mateke ni mateke.
Ni mateke kaende kaende.
Wala uongezi chochote hapo juu ya hiyo.
Usiongeze ingine. Kama amekuweka ngumi moja, weka moja.
Si bado hiyo dini tuko sawa, bado Biblia ni ile ile tu jamani, haina ubaya. Ni vile sisi wenyewe tunakosoa hapa, tunakosoa wala sisi Waislamu sisi Wakristo hatuna kimoja.
Si unaona hata wewe unasema sisi Waislamu. Maanake usakuwa Muislamu kimoyo.
Bado sasa Muislamu bado kidogo.
Kimoyo unajua sasa moyo unakubali lakini mwili bado.
Bado mbali.
Mimi
Mwili
Wewe moyo wako ni wa
naona
bado.
Kiislamu, wewe moyo wako ni wa Kiislamu lakini mwili ni wa Kikristo.
ndio hiyo moyo wa Kiislamu. Maanake ndio umesema sisi Waislamu. Maanake moyo tu unakubali tu.
Sisi Wakristo sisi hatuna umoja. Tungekuwa na umoja tulikuwa kufuatilia Biblia vizuri. Hata wengi wao wangekuwa wanakuja wanasimama hapa, mnaenda moja kwa moja, lakini mwingine anamuuliza swali, anatoa sijui wapi, bala aeleze vile ameulizwa na sasa.
So Wakristo hawana umoja. Alete swali lingine ile uko nayo.
Swali lingine nilisikia katika Kiislamu mnasema ati Yesu Kristo sijui alikimbia akijificha. Wala hakupeana na Judas. Katika vile alikimbia kifuguswa, hakupeana na Judas, alikimbia nyumba gani?
Sisi hatujasema katika Kiislamu. Biblia ndio inasema Yesu alienda akajificha, sio sisi.
Akajificha wapi?
Hatujaelezwa vizuri 12:28 kitabu cha Yohana. Ni Biblia ndio inasema, sio Uislamu.
Haya, tuisikie sasa.
Kajificha wapi? Sikiza vitu. 12:26 kitabu cha Yohana 36.
12:36 mwalimu inasema,
Madamu mnano.
maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone.
Biblia ndio imeandikwa, sio mimi, ni kitabu cha Yohana.
Mimi vile nimeisoma haisemi hivyo.
Hebu chukua usome wewe mwenyewe na utusomee na
Iko tu sawa hii vile amesoma iko tu sawa.
wewe umesoma gani?
Wala yetu vile tunasoma Yesu alipeana na Judas, wala alikuja akapusiwa katika safu lake moja.
Sina tatizo. Hiyo yako iko wapi? Tuisome saa hii.
Alipusiwa katika mlima akapeanwa.
Haina shida.
Wala mimi sijabeba Biblia wala nimekuja tu hivyo na kichwa yangu wala nimeweka.
Andiko gani hiyo inasema hiyo maneno unasema?
Tutasoma tu.
Tutasoma tu, kwa sababu hii sio mimi nimeandika, imeandikwa Yohana Mtakatifu, sio mimi.
Ni Yohana Mtakatifu.
Mimi nimesoma tu. Sasa sijajua kumbe kaandika maneno yake, we unayakataa.
Yesu hakutoroka jameni.
So huyu Yohana kadanganya.
Mwenye alitoroka ni mwanafunzi yake mmoja aliyeitwa Yohana.
Hebu rudia tusikie nani alitoroka.
Nani anaitwa nani?
Hebu rudia hapa asikie ni nani.
Inasema maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu.
Hayo aliyasema Yesu, sio mwanafunzi wake Yesu.
Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone.
Sio mimi nimeandika, imeandikwa pale ikakauka.
Yesu mwana wa Mungu hakujificha. Wala alipeanwa na Judas. Yeye ndiye aliyempeana.
Asante, asante. So unafanya vizuri kutueleza kumbe hii Biblia ni uongo, inasema Yohana kajificha, Yesu kajificha, kumbe hakujificha.
Alipeanwa. Wala wale watu walikuwa Wayahudi walikuwa wanamtafuta wao wafalme, hawakuwa wanajua sura yake. Wala Judas tu ndiye alikuwa anajua sura yake, akasema yule mwenye nitabusu huyo ndio Yesu.
Hebu kuna Wakristo hapa wako na smartphone. Wanaweza
Mgugu huyo. Nani kuna smartphone ya Google?
watoa Biblia kwa smartphone.
Kuna?
Tukasoma kwa smartphone. Ule ako na smartphone Biblia, tukasoma andiko hilo.
Andiko hilo. Nitolee.
Tukaona kama ni kweli inasema hivyo. Haraka haraka yule ako na smartphone. Tena tunaambiwa alienda kujificha wapi? 7:1, sikiza habari. Yohana
7:1. 7:1 nitasoma kama ilivyoandikwa mwalimu.
Hebu smartphone.
Inasema, na baada ya hayo
Ni Yohana 12:36.
Ya Kiswahili vizuri yaelewe.
Na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya.
maana hakutaka kutembea katika Uyahudi, kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Kwa nini? Kumbe alitoroka kwa sababu Wayahudi walikuwa wanatafuta kufanyaje?
Yesu hakutoroka wala alienda kwa mlima kuomba akijua atasulubiwa.
Sasa mimi sijaandika hizi vitabu.
Hakutoroka, alienda mlima akijua ataenda kuomba.
Sasa wewe uko mzuri unatueleza hizi vitabu. Asanti. So wewe ni mzuri unatuambia hizi vitabu si za kweli. Wewe umefungua.
Ya kweli.
Haina shida. Yohana 12:36.
Yesu alitoroka hivi.
Anakataa. Njoo hapa utusomee.
Ndio baadaye akatolea na Judas kumu.
Hakuna shida. Hakuna shida. Tatafsiri. Simama hapa utusomee hiyo, alafu ngoja tusikie.
Yesu hakutoroka. Haya.
Mbona hakuna tatizo?
John 12:36.
Inasemaje? 36 ya.
Believe in the light while you have the light. Inasema namna hiyo.
Ndio.
So that you may become children of light. When he had finished speaking, Jesus left and hid himself from them.
Nini maana ya hid himself?
Kujificha kule.
Si unaona Wakristo sasa kuambia ni kweli, na hii sio yangu, hii ni ya simu. Sasa hii utasema pia mimi ni...
Pale kujificha alienda kutulilia sisi. Wala hatujui tunafanya.
Wewe umesema hivi, tulia.
Hakutoroka wala alienda kwa mlima.
Hakuna shida. Hakuna shida. Hakuna shida.
Unajua hii inasema
Wala sina shida, wala sina shida. Wewe umesema Yesu hakujificha. Ukasema hii Biblia, lakini Biblia ile haikusema ameenda kuomba.
Hakujificha, alienda kuomba.
Mkristo ameleta ikasema he went and hid himself. Kuhid himself manake kajificha.
Ah.
Unanipata vizuri? Tulia, tulia.
Teremka hapo, teremka chini.
Takupa nafasi kama unataka. Teremka mahali anataka.
Teremka hapo.
36 teremka. Mimi nilikuwa naangalia kujificha.
Teremka na hiyo siko na hapo chini.
Hakuna shida.
Teremka, si uteremka hapo. Teremka hiyo.
Unataka tuende na ya kizungu eh?
Wewe teremka hiyo.
Ah, njoo teremka na hiyo.
Oh, nataka na kizungu.
Na utulie kidogo, tulia kidogo. Takupa nafasi.
Teremka bwana.
Ndio tuende na ile utaratibu mzuri.
Unangoja nini my friend? Na kata kitu.
Nitakupa nafasi yako. Haya, karibia hapa uteremke na hiyo ya kizungu.
Haya.
36 alafu uteremke mahali mpaka anataka. Tulia.
Twende haya 37.
Na nafasi yako nitakujibu.
Even after Jesus had performed so many signs in their presence, they still could not believe in him. Unapata hiyo? This was to fulfill the word of Isaiah the prophet. Lord, who has believed our message, and to whom has the arm of the Lord been revealed? For this reason, they could not believe, because as Isaiah says elsewhere.
Mpaka ngapi unataka?
Twende mpaka?
Mpaka ngapi?
Teremka kidogo, teremka.
Tunaenda mpaka ishe, mpaka ishe.
Mahali
Hapo tu ndio iko maneno sawa. He has blinded their eyes and he hardened their hearts, so they can neither see their eyes nor understand with their hearts, nor turn and will not heal them. Isaiah said this because he saw Jesus' glory and spoke about him. Yet at the same time, many even among the leaders believe in him. But because of the Pharisees, they will not openly acknowledge their faith, for fear they will be put out of the synagogue. For they loved human praises more than praise from God. Then Jesus cried out, "Whoever believes in me does not believe in me only, but in the one who sent me."
mpaka ngapi unataka?
Kwa sawa.
Niachie hapo.
Hapo ni sawa.
Haya, na upumzike.
Hapo ni sawa mzee.
Mimi sijajua unataka hoja gani.
Imefika hata hapo.
Wewe uliniambia hivi, tulia kidogo.
Sasa umeona vile ambaye alienda?
Boss, kama atakupa
Ni sawa.
Tulia, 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 kwanza sindano ingize.
nafasi utakupa. Peanengi yule mwenye heshima mwenye umempata.
Ukitingizwa sana utavunja sindano.
Sote tunaheshimu.
Ukitaka utapata nafasi yako. Bwana, siku zingine unakuanga umetulia, leo usiwe na haraka.
Amepitia jikoni.
Unaona sasa, hata Wakristo wanasema umepitia jikoni, sio tulia. Sasa kaka, tumemalizana na we because mimi kile nilikuwa na hofia ni kwamba labda hii ndio Biblia peke yake inasema Yesu kajificha. Kumbe kaka kaja na yake ya simu inakubali, ina acknowledge kuwa Yesu kaenda zake kajificha.
Unajua
Lakini simu
Unanipata?
kujifanua ni ile alichipea tu nafasi kiasi.
Ah, hiyo ni yako unafafanua sasa.
Yeye mwenyewe kujiombea. Chu alikuwa unajua yeye alikuwa na nguvu ya kujua siku yake ya mwisho.
Sasa hiyo ni yako unafafanua.
Si Yesu alihubiri miaka 3 peke yake.
Hiyo ni yako
Si alihubiri miaka 3 peke yake.
tulia, ni mimi anauliza. Sasa mbona unajibu wakati Nauliza mimi, sisi Waislamu,
Bila alianza kazi yake. Yesu alihubiri miaka 3 tu.
asanti, labda kulingana na nyinyi, sawa? Kulingana na mimi Muislamu, hatuamini Yesu kahubiri miaka 3. Sisi tunaamini Nabii Isa wakati alizaliwa alianza mahubiri yake wakati amezaliwa, kwa sababu aliongea akiwa mtoto mdogo. Sasa kulingana labda na nyinyi, kulingana na nyinyi, sisi ameongea akiwa wa siku moja.
Aliongea akiwa na miaka 12.
Na nipata Qur'ani 19 anza 30 ama anza 25. Na nipata vizuri, si tofauti.
Miujiza Yesu ni
Miujiza Yesu mikubwa ndani ya Qur'ani, mbona vitu viko tu pole pole tu. Vitu viko tu pole pole na utapata. Maanake umenifurahisha leo. Kumbe asante. Leo umenifurahisha sana. Umeniambia hivi siku hizi hamna Wakristo wa kweli.
Hatuna.
Hakuna. Ni 27 inaanza.
28.
28. Hebu angalia sasa, angalia hapa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Ewe dada yake Haruni.
Arudi juu kidogo ndio ajue nini kilichotokea.
27. Akaenda naye kwa jamaa zake mbembeba.
Akaenda naye kwa jamaa zake, amembeba Yesu wakati alizaliwa siku ya kwanza katika Qur'ani, Nabii Isa ibn Maryam.
Wakasema, ewe Mariam, hakika umeleta kitu cha umefanya jambo la ajabu.
Ewe Mariamu, wewe Mariamu umefanya jambo la ajabu. Kitu gani hicho?
Umezaa bila kuolewa ndoa ya sheria.
Umezaa bila ya kuolewa ndoa ya sheria, kwa sababu wale hawako wana entertain mambo ya uzinifu. Wakashangaa, huyu Mariamu amezaa na hajaolewa ndoa ya sheria.
Ewe dada yake Haruni,
Wanamuita dadake Harun.
baba yako hakuwa mtu mbaya
Baba yako hakuwa mtu mbaya
wala mama yako hakuwa sharati.
wala mama yako hakuwa msherati.
Mariam akawaashiria kwake yule mtoto amuulize yeye.
Yaani mtoto ni wa siku moja amezaliwa. Mariamu anawaashiria kwake yule mtoto wamuulize yeye. Sikiza namna walivyomjibu.
Wakasema, tuzungumzeje na mtoto aliye bado mtoto kitandani?
Wanamuuliza, wewe Mariam, tutazungumzaje na mtoto bado aliye kitandani ambao ni mtoto wa siku moja?
Yaani mdogo. Yeah.
Sikiza habari sasa.
Yule mtoto akasema,
Wakastuka. Muujiza wa kwanza Nabii Isa ibn Maryam aliyoperform akiwa mtoto mdogo, akazungumza akasema,
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
anasema hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
amenipa kitabu na amenifanya nabii
Mungu amenipa kitabu. Ndio akapewa kitabu kinaitwa Injili, na Mungu amenifanya nabii, ndio tunamuita Nabii Isa ibn Maryam. Malizia.
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo,
Na Isa alikuwa mbarikiwa popote alipo,
na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai,
atoe sala, afanye sala na atoe zaka maadamu yu hai.
na amenihusia kuwafanyia mema mama yangu,
Na amefanyiwa kufanyia mema mama yake, kwa sababu alikuwa na mamake akiitwa Maryam binti Imran.
wala hakunifanya niwe jeuri muovu.
Wala hakufanywa awe jeuri muovu.
Na amani iko juu yangu siku nilozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai. Huyu ndiye Isa bin Maryam.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Hii ndiyo kauli ya haki ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Haya ndio maneno ya ukweli ya uhakika ambao baadhi yenu nyinyi wa Kristo mnaifanyia shaka.
Unaona bado hapo tuko rada, si ndio?
Mnaifanyia shaka kwa sababu
Sisi ndio bado tunafuata hiyo, ndio na maana tunakufuata hiyo maneno, si ndio?
ndio muwe Waislamu. Haya.
Sio tuwe Waislamu, bado tuendelee kuwa Wakristo. Wakristo wewe. Wakristo wewe. Alafu Bwana asifiwe.
Asante. Hakuna tatizo. Kwanza umesema maswali yako. Naona watu wana maswali mengi sana. Wacha basi tusikie maswali yao. Haya, karibu.
Karibu ulize swali.
Karibu nafasi.
Njoo.
Karibu hapa, nafasi ni hapa.
Karibu hapa.
Karibu hapa. Umemtoa huyu?
Wacha tu ni
Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
mimi naitwa Omar.
Omar. Mashallah, Muislamu eh?
Mimi si Muislamu.
Na unaitwa Omar.
Eh.
So Omar ni wa Kristo eh?
Eh.
Najua kwa afadhali kusema ukweli, mimi sijasikia Mkristo anaitwa Omar.
Wako hata Daudi wako. Aya, si nikupatia ID.
Asante. Haina shida. Haina tatizo. Ni Wakristo hata wameshangaa. Unajua kwa nini nimesema hivyo? Ili Wakristo wasiseme tumeleta Muislamu aulize maswali.
Unaona, ndio huwa nauliza mtu dini gani, kwa sababu mtu Mkristo akisikia mtu ni John anakuanga huyo mwenzetu, lakini akisikia Omar atasema hapana, wale Waislamu wameleta mtu wao ili aconvince Wakristo.
Hapana. Sio.
Ndio nikawa na shaka, unaona, nafanya hivyo kwa ajili ya hawa Wakristo wasije wakawa wakuamini.
Ongoja hiyo tuulize
Asante.
Ndio maana mwalimu
swali.
Haya,
Hata sisi tukitaka kuenda vile
anasisitiza si.
haya, swali gani uko nayo?
unataka kuenda, tutasimama hata mpaka kesho. Mimi nauliza kati yenyu, ni wewe ni Muislamu si ndio? Mimi ni Mkristo. Nauliza swali hivi. Yesu ni nani?
Asante. Swali yake iko very clear. Yesu ni nani? Ameuliza 19:30 Qur'ani ulioisoma saa hii, asikie Yesu nani?
Soma Biblia ndio nijue na mimi sitaki kujua Korani. Juu mimi nimesoma Biblia. Si tuende Biblia na mimi niambie niende hiyo.
Oh. Asante. Unajua umeniuliza Waislamu Yesu ni nani?
Hii ni Korani na mimi niingie kwa Biblia.
Hakuna shida, hakuna shida.
Asome na wewe usome.
Tulia.
Iko sawa.
Itakuwa vizuri.
Sasa mzee tutamfanyia Qur'ani. Unajua aliponiuliza kama Muislamu siwezi kimbia kwa Biblia, na ndio wengine wananiulizanga kwa nini mnaulizwa swali mnajibu kwa Biblia. Ndio nikaenda kwa Qur'ani kwanza, lakini sasa ameikataa, anataka kwa Biblia. Yesu ni nani ndani ya Biblia 17:3 kitabu cha Yohana. Nasema Yesu ni nani?
Yohana 17.
3.
17:3 Yohana Mtakatifu kwenye kuandika. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Biblia inatuambia Yesu ni mtume, katumwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Oh, habari yako. Unajua saa zingine Yesu ni mtume.
Na umeniuliza Yesu ni nani na nikakujibu Yesu ni mtume.
Nimekuuliza Yesu ni nani? Yesu ni mtume.
Basi.
Sasa na wale watume kina Petero ni kina nani? Kwa sababu Yesu alichagua wanafunzi wake, tunajua Yesu ni Masihi.
Si umesema ni wanafunzi? Ala.
Mimi nakuuliza.
Sasa unataka nirudie? Yesu amechagua wanafunzi wake 12. Yeye ni mtume ametumwa na Mungu, ndio uliniuliza swali. Wale walikuwa wanafunzi wake na ndio alikuwa anawatuma hapa, nendeni mkafanya hivi na hivi. Tuli boss. Sijui sasa huyu tutamfanya.
Kwa sababu hebu ngoja sasa,
Haya.
Unaona kama hatuwezi tukakukusanya.
kwa sababu ndugu yetu amesoma kwa Korani yake, na sisi lazima tusome kwa Biblia.
Kwanza sijasoma Qur'ani.
Ni nini si?
Nimesoma Biblia Yohana 17:3. Unaona sasa hata huku concentrate.
Ni nyinyi mmenifanya mpaka mambo iende
Sio sisi.
Usihame.
kuongea ongea.
Sisi tumenyamaza, wala usihame. Kuwa humble. Sawa?
Ebu.
Nimekuambia 17:3 kitabu cha Yohana uliponiambia hutaki Qur'ani.
Haya, ndio hiyo inasema namna hivi kwangu. Na uzima wa milele ndio huu.
Sawa.
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetuma.
Kabisa.
Aliyetuma.
Kabisa.
Sasa hebu yake inasema aje hiyo Kiswahili?
Inasema hivyo hivyo.
Uliyetuma.
Na Yesu Kristo aliyetumwa, ametumwa na Mungu.
Ama mimi ndio ninaona Biblia inaniambia uliyetuma.
Kwa hivyo Yesu ni mtume.
Uliyetuma ni kumaanisha aliyetumwa.
Kwa hivyo Yesu ni mtume.
Hapa haijasema Yesu ni mtume, kwa sababu Yesu wakati aliponena na akaongea na Mungu, not understanding.
Maybe understanding ndio iko nini? Because Wakristo wengi wako hapa na wako na Biblia kwa simu.
Ndio mimi
Biblia huwa zinabadilishwa kila siku. Hebu lete hiyo yako ya Kizungu 17:3.
kwani kuna Biblia inaendanga inabadilishwa upande gani? Wacha nikuulize.
Hebu lete hiyo 17:3 yako.
Ilikuwa inasema uliyemtuma.
Yohana 17:3. Unajua naona sasa in short hata hatuna nini.
Aya, sasa wacha niwaulize.
So Yesu goja kabla hujauliza ingine ili tuelewane na watu wanataka elimu. Hivi unataka kuwatangazia hawa watu.
Tumeelewana sana.
Mimi nimesema Yesu katumwa na Mungu. Karibia hapa, karibia hapa kidogo.
Karibia hapa kwa.
Maanake wewe utatusaidia sana kwa sababu wewe Mkristo. Sikiza inasemaje 17:3?
17:3 Yohana. John 17:3.
Verse 3.
Now this is the eternal life, that they know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent.
Inamaanisha nini kwa Kiswahili nyepesi?
Yule uliyetuma.
Basi ndio hiyo kaka. Sijui kwa nini unataka tu kukataa kwa sababu Muislamu ndio amesema, Mkristo akisema wakubali.
Hebu si mbaya.
Sasa iko sawa.
Ndio tunajuana tukienda tukijua.
Haya ndio hivyo. Haya ndio hivyo sasa.
Tunafundishana.
Mheshimiwa tuenda vizuri. Sasa Yesu mtume wa Mungu.
Sasa Mimi wacha nikukubali Yesu ni mtume Lakini sasa mtume ni aposto ama aliyepatiwa ujumbe apeleke?
Yesu mtume wa Mungu. wa Mungu basi.
Unajua kuna utofauti utume na mtumwa. Sasa ni upande gani? Is it apostle ama ni nini? Ni uchumba alipatiwa?
Yesu amepatiwa ujumbe aletee wanadamu. Ni mtume, ana deliver the message ya Mungu.
Unajua na anatumwa na mitume ni tofauti. Mitume ni apostle.
Tulia kwanza. Sasa leo kwa nini mnataka naelezea huyu vizuri. Yesu sisi tunamuita mtume kwa sababu alipokuja analeta ujumbe wa Mungu, anasema Mungu anasema hivi na hivi. Yeye alikuja ku deliver the message of God. Anawaambia watu Mungu anasema hivi na hivi. Hao ndio wanaitwa mitume.
Mungu ndiye aliyemtuma.
Ndiye aliyemtuma, peleka ujumbe wangu huu na huu. Ndio akaja kuleta ujumbe wa Mungu.
Na
sasa swali lingine liko wapi?
Hiyo ninaendelea Sijakwama, siwezi kwama.
Unakwama wapi ndugu yangu?
Hebu nisomee 17:1.
17:1. Ndio una swali yako iko hapo.
Maneno hayo aliyosema Yesu. Akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika. Mtukuze mwanao ili mwana wako naye atukuzwe, akutukuze wewe.
Amina.
Kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Amina.
Ili kwamba wote uliompa uwape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu.
Tulia.
Atulia. Aliyepatiwa nani? Mamlaka na Baba.
Swali mimi unauliza.
Mwenye aliyopatiwa mamlaka alikuwa nani?
Huyu aliyepewa mamlaka na Baba, umesema vizuri na umesoma ni Yesu kapewa mamlaka. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtume, kapewa mamlaka kwa sababu yeye sio ule Mungu. Kuna Mungu anayepeana na kuna ule anayechukua.
Ndio maana kapewa.
Ndio kapewa. Moja moja kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Nini anapewa tu, anapokea. Mbona hana tatizo?
My brother, hapana, hapa hatucha nini. Hebu soma mstari wa nini? Hebu soma na mimi Biblia yangu
Wewe unatakaje haswa? Swali yako hasa ni gani?
Ninataka kukuondoa. Yesu alikuwa mwana wa Mungu, hakukuwa mitume.
Basi ndio tungekuja hapo direct.
So hivyo hoja yako ni wana wa Mungu.
Sasa haya.
Sasa tulia.
Hiyo ndio.
Sina tatizo. Mbona sina tatizo, tunafundishana.
Sasa
So wewe umekuja kutueleza Yesu alikuwa ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Asante sana.
Amina.
Mbona sina tatizo kubwa? Mimi nataka tu unieleweshe.
Amina.
Kati ya Mungu na Mariamu, aliyebeba mimba nani?
Unajua tuko na Mariamu gani? Unajua tuko na Mariamu wawili.
Sijauliza Mariamu wawili.
Mariamu gani sasa? Unajua lazima ni ufanye tunajua tuko na Mariamu Magdalene na Mariamu mama ya Yesu.
Mamake
Sasa upande huu.
Oh, so kuna Mariamu mama ya nani?
Sasa huu
So Yesu ako na mama ya?
Ako na mama yake?
So mamake ndio mu?
Hapana.
Oh, tulia, na unajua nataka tuende pole pole tuelewe.
Ambia Mariamu wacha kutupeleka
Sasa nimpe nafasi. Ndio nampeleka pole pole, wala hata sina spidi. Sina spidi.
Hebu tuulize.
Tena sina tatizo.
Hebu niulize, ulikuwa unasema Mariamu gani sasa? Kwa sababu nimekuuliza Mariamu walikuwa wawili.
Mgani na gani?
Mariamu Magdalene na Mariamu mama ya Yesu.
Mimi nauliza mamake Yesu.
Nani?
Mamake Yesu, si umenitajia mamake Yesu? Sasa nitaulizaje mwingine wa kazi gani?
Ya, lazima utuambie Mariamu. Unajua lazima nikiitwa Omar kuna jina lingine na mimi na wewe unaitwa, na wewe ukiitwa Asha kuna jina lingine, lazima tujue ni nani.
Tunamjadili Yesu.
Sina tatizo, nimesema mamake Mariamu.
Haya.
So Mariamu, Yesu alikuwa na nani?
Sawa. Yesu alikuwa na mama.
Asante sana. Hebu sasa nieleweshe, anakuwaje mtoto wa Mungu kama ako na mama? Nieleweshe sasa. Je, Mungu ni mwanaume ama anakujaje ndio awe sasa huyu ni mtoto wake?
Amina. Sasa hapo ndio nataka, ndio sasa ndio tunauliza vizuri.
Tueleweshe sasa.
Ndio mmekuja. Yesu alikuwa na Mariamu, si ndio?
Boss.
Lakini Biblia inatuambia wakati walikuwa napozana nani Joseph na Mariamu, Mariamu hakukuwa na mimba na hawakulala na mwanaume wowote. Wakati ilipofika kati ya usiku, nani akiwa kwa mawazo hache Mariamu, Mungu akatuma malaika akaambia Akaambia Josefu, usiache huyu mwanamke kwa sababu aliyopokea ni Roho Mtakatifu.
Mimi sina tatizo, nimeuliza hivi.
Sasa si umeuliza na mimi naendelea kukujibu.
Si nimekupa hata nafasi.
Sasa umeniuliza Mariamu alilala na nani?
Nimesema
Na Mariamu hakulala na mtu.
sijauliza Mariamu amelala. Sijauliza Mariamu amelala. Unajua shida yenu mna interfere.
Ama wewe umeuliza haji.
Unajua mimi nataka tuelewane na hawa watu wote wapate elimu. Tulia wala usiwe na pressure. Swali yangu ndogo. Tusapata Mariamu ni mamake Yesu. Tayari tuko na mama. Sasa mimi nataka si mtulie kidogo bosi. Nimalizane na huyu polepole, mtakuja mjibu hapa. Sawa eh? Tusapata Mariamu ako na Yesu ako na mama. Sasa ili Mungu awe ndio huyu ni mtoto wake, ndio unieleweshe. Je, Mungu ni mwanaume au Mungu alimuumba Yesu au yeye Mungu ndiye alikuwa amezaa Yesu mwanzo ndiye amulete? Inakuja kujaje ndio yeye sasa ni mtoto wa Mungu? Sijauliza alilala na nani, hapana.
Luka 2:1 inasema kuzaliwa kwa Yesu. Hiyo ni title. Hapo ndio sasa tunapata Yesu alizaliwa kivipi.
Sijauliza.
Sasa wewe kama huwezi elewa kwa sababu umeuliza Yesu alipatikana namna gani.
Boss. Sijauliza Yesu amepatikana namna gani. Hivi Wakristo kuelewa swali ndogo.
Wewe unataka kutupeleka.
Nimeuliza swali ndogo hivi.
Haya, umeulizaje?
Boss, leo sijui kama umekuja na mpango ya kufuruga tu hapa.
Hebu
Nimeuliza swali hivi Wakristo, tusapata Mariamu ako na mama yake, mama yake anaitwa Mariamu.
uliza.
Sawa eh? Swali ndogo nimeuliza. Kwanza wacha sasa tuende kwa upolepole sasa. Je, Mungu ni mwanaume? Sasa ndio ukuje ukifafanulia vizuri. Je, Mungu ni mwanaume? Ndio.
Haya. Sawa, si tumwambie mwanaume. Hebu nisomee, nani anisomee kitabu ya Mwanzo 2 mstari wake wa 26.
Haya, Mwanzo 2:26. Mwanzo 2:26. Msome.
Sio 2:26, tafuta nyingine, haijafika huko.
Oh, wacha niangalie.
2 haijafika 26.
Niangalie my brother.
Nimefika 25.
Hebu angalia vizuri alafu utueleweshe pole pole.
Angalia vizuri. Alafu tena acha pressure.
Nataka mimi sina pressure, nataka kukuambia kwa sababu Yesu Mungu alikuwa mwanaume
Oh! So Mungu ni mwanaume.
Sasa simuniache na mimi. Haya, endelea.
Unajua ndio umeeleza.
Twende.
Unajua ndio nikauliza swali ili tufafanuliwe.
Baba.
Wapi
Wewe boss.
Fanya research. Ukiona uniambie umeipata, sawa?
Tumekuja kupata mafunzo mzee, hapana.
Tunasaidiana.
Hata kama unasimamanga kanisani
Haya, kidogo kidogo tu kidogo.
1:27 inasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Akaumba mtu kwa mfano wake.
Uko pande hii, usiende huko.
Mwalimu ni huyo.
Sasa si yeye ndiye anasoma, nataka
Mwalimu ni huyo.
Niko.
Sawa,
Mimi ni msomaji tu. Bwana.
Sawa.
Bwana. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Mungu akaumba Mungu kwa mfano wake. Hakuumba mwanamke. Hajasema ameumba mwanamke kwa mfano wake.
Oh, so
Tuendelee. Ijaisha my brother.
Kwa mfano wa Mungu.
Kwa mfano wa Mungu
alimuumba mwanamume.
Akamuumba nani? My brother, hebu sikia, akamuumba nani?
Na mwanamke. Malizia.
Mara ya kwanza aliumba nani? My brother.
Acha pressure.
Unajua angalia boss, angalia boss.
Mtu wa kwanza.
Itabidi tutashindwa kuendelea na wewe kwa sababu hutaki Biblia isomwe, kwa sababu kuna kitu unaficha. Hebu soma hiyo andiko, maliza. Hata Wakristo wanasema unawapoteza wewe.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
Kwa mfano wa Mungu. Wa kwanza.
Tulia, aliumba mwanao
Wa kwanza.
Haya, sawa. Haya. Huyu msimkubali wa Kristo ndio akakuja akasema anaitwa Omar. Huyu sio Mkristo.
Nani wa kwanza?
Mkristo anayesema wanawake hawajaumbwa na Mungu, wakati Biblia imesema wanawake pia wameumbwa pale pale. Ikimalizia imesema mwanaume na mwanamke, haijasema mwanaume peke yake, imesema mwanaume na Mwanamke yeye anachukua mwanaume anadharau wanawake. Mbona iko yote? Alafu swali yake ilikuwa ndogo tu. Hebu rudi hapa kidogo. Nipate maswali tumuondokee huyu mzee kidogo kwa sababu spidi yake mingi. Haya, Kenya yote yako haya utaona sasa. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Kioko.
Wanakuita Kioko. Asante. Mimi wananiita Salim Muislamu. Weka swali kwa meza.
Swali langu ni mbili.
Naam. Waanza ya kwanza alafu tuende polepole. Leo nataka niwafahamu, sitaki kwenda mbio.
Swali yangu ya kwanza. Kwa nini Waislamu mnajadili Kristo na Wakristo na Wakristo hawajadili Waislamu?
Asante sana. Swali nzuri sana anauliza. Kwa nini Waislamu tunajadiliana na Wakristo wakati Wakristo hawajadili Waislamu? Ni kwa sababu sisi tunaambiwaje Qur'ani 3:64 na Biblia ni kuonyesha inaruhusu mjadala, na Yesu pia alikuwa akifanya mjadala. Ni Wakristo wa siku hizi labda hawajajua.
Ndio maana nikauliza.
Na ndio nakotaka nikufunze sasa.
Ubarikiwe sana.
Sikiza habari.
Mwenyezi Mungu anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manaswara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu, na pamoja na Mwenyezi au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Asante. Asante.
Wakikigeuka, semeni, shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu, tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Tumenyenyekea amri. Sisi Waislamu tumeambiwa tuwaite watu katika neno ambalo liko sawa baina yetu na wao, ya kwamba tusimwabudu yoyote isipokuwa Mungu mmoja peke yake. Sasa wewe umeenda specific ukauliza kwa nini mnawaongelesha Wakristo? Qur'ani 5:82. Qur'ani natujibu kwa nini tunaongelesha Wakristo 5:82.
Kwa nini mnajadili more about Wakristo ama Injili ya Mungu? Nyinyi hamtuambii huko kwenu kuna nini?
Sasa tulia tulia, sasa nimjibu vizuri.
Ndio maana tunawaita hapa.
Video hata nimeweka hapa ni alipokuja Mkristo ameniambia hataki kusomewa Qur'ani, na hao Wakristo ni mashahidi. Akaniambia anataka asomewe Biblia. Mimi ukiniuliza swali sahihi, sikukusomea Biblia, nimekusomea Qur'ani. Sasa wewe ukiniambia hutaki Qur'ani, ndio utaenda kwa Biblia.
Nimekupata sana.
Umenipata vizuri eh? So Mkristo akikataa Qur'ani ndio nampeleka kwa kitabu chake anachokiamini kwa sababu yenu, yani yule atakayekataa Qur'ani.
Hii ni kwa sababu yenu.
Lakini wewe ukiniuliza nitakujibu maswali yote na Qur'ani. 5:82.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Asante.
Na utawaona walio karibu na kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Sikiza hapa, wale marafiki wa karibu na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Malizia.
Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavioni na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
Yaani Wakristo hawana kiburi,
wakijua haki huifuata.
wakijua ukweli. Mkristo hana tatizo, akijua ukweli anafuata. So vitabu vinakubali tujadiliane, Biblia nayo inakubali mjadala, watu wazungumze. 1:18 Isaya, vitabu vya kubali watu wazungumze, lakini kwa amani.
Ndio maana nikauliza.
Na ndio unaona mtu akilete fujo huwa anasimamisha kwanza, kwa sababu hakuna faida ya kufanya fujo. Mnafaa mnaongea kwa wepesi. Hii Biblia imekuja na missionary wameleta, inafaa tunaweka parawanja, watu wanaelewa. Mbona mnataka kitu moja ifichwe na Qur'ani imekuja tunaiweka parawanja? Hata juzi nilikuwa napeana Qur'ani hapa, napewa Wakristo Qur'ani. Kwa nini? Hii kitabu ni kwa ajili ya watu wote waende wakasome. Mbona tufiche kitabu ambao mnasema ni cha Mungu? Ndio tunatoa tunapeana watu waelewe. 1:18.
Inasema kwenye kuandika, haya njooni tusemezane,
Biblia nayo inasema haya, njooni tusemezane. Na ndio nawaambia watu njooni tuzungumze, sio kupigana kiimani, kuzungumza.
asema Bwana.
Asema Bwana Mungu ndio anasema njooni tusemezane. Malizia chini.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyeupe kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Unasikia watu wakizungumza ndio wanajua hii ndio njia ya kutubu na hii ndio njia ya sawa. Watu wakizungumza. Yeremia 6:10 na ngapi? 16 nadhani.
Simameni katika njia kuu mkaulize mapito ya zamani.
Mkaone mkaulize mapito ya zamani iwapo njia.
Iliyo ya sawa. Maandiko ya zamani hiyo.
Inasema maandiko ya zamani, nakumbuka zamani hayo.
Kabisa.
Bwana asema hivi,
Angalia hapa kabla hujaangalia nyuma. Sikiza pia inasemaje.
simameni katika njia kuu.
Na ndio unaona tunasimama hii njia kuu, ndio reli inapita. Tena inasema simama. Sasa mbona wewe
So lazima tupate utamu ya neno.
haya sawa sawa. Rudia umpelemkie vizuri.
Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone
Mungu anasema hivi. Tena mkaone, na ndio unaona watu wanakuja wanaona, Na ndio naambia watu wakuja waulize.
mkaulize
Biblia inakubali watu wakuja waulize. Malizia.
habari za mapito ya zamani,
Habari za mapito ya zamani, malizia.
iwapi njia iliyo njema,
Iwapi njia iliyo njema? Malizia.
mkaende katika njia hiyo,
Mkaende katika hiyo njia iliyo njema. So watu wanakuja wanauliza, ni kitu imekubalika.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Na mkipata hiyo njia iliyo salama mtapata raha katika nafsi mwenu. Na ndio unaona tunakuja hapa bila fujo. Tukiona mtu ana fujo mpaka tunasimamisha, tunamwambia ondoka, tupatie amani, kwa sababu watu wanafaa kukaa na amani. Usije ukaambiwa Muislamu anakuita kafiri na wewe ukachukua fimbo ama ukachukua panga ukaenda ukamkata Muislamu, kumbe hujasoma. Labda ni mtu mmoja hajasoma akakutukana bure, wewe hujakuja ukaangalia kama ni kweli ama si kweli. Tunakaa hivi, watu wanakuwa pamoja hapa. Watu almost 99% ni Wakristo hao wamesimama hapa. Unanipata? Na wanasikiza na wanauliza na mtu anapata kitu, na mwingine ananiambia hapa umekosea, panasema hivi, tunaelewana, tunaendelea na maisha. Na akitaka kuwa Muislamu nafasi iko.
Swali ya pili hapa. Swali ya pili.
Lete injika.
Kati ya Biblia na Quran, nini ya kwanza kati ya hizo vitabu mbili?
Asante sana. Ndio umeuliza.
Kidogo. Kati ya Biblia na Quran, nini ya kwanza?
Na Qur'an.
Juu Quran inaongelea mambo mingi sana, inanguza Biblia. Ni kama nataka nitafsiriwe nijue ni gani kitabu ya kwanza.
Asante sana. Kitabu cha kwanza ni Qur'ani.
Ai.
Si umeniuliza?
Nimekwama. Nishakwama bwana.
Sasa wewe ukiniuliza unatarajia ni kujibu.
Ai. Haya bwana.
Si utulie.
Sasa jibu likamilike.
Mbona pressure inakuja na sijamaliza jibu?
Bwana, niko kishakwama mimi.
Mbona sijamaliza jibu? Qur'ani ni kitabu ya kwanza kuliko Biblia, lakini Qur'ani ni kitabu cha nne kutoka kwa Taurati, Zaburi na Injili. Qur'ani imeteremka katika karne ya 7, imepatiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amepatiwa katika Maka na Madina. Sasa swali ndogo, Biblia imeteremka mwaka gani na imepeanwa katika nchi gani?
Nimepewa nani?
Na imepewa nani, ili tujue ni ya lini? Taurati ilipewa Musa alayhi salam, Zaburi ikapewa Daudi alayhi salam, Injili ikapatiwa Nabii Isa ndio Yesu mtoto wa Mariamu, Qur'ani ikapatiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, hii Biblia ilipewa nabii gani na kwa lugha gani katika nchi gani?
Imepewa na mwaka gani?
Sasa mzuri sana swali yangu yenye umeuliza. Ndio mimi nilikuwa nataka nijue hiyo, ndio nikakwame kwa utafiti pia saidi ingine. Mimi pia naondoka nikakwame kwa utafiti, kesho tupatane. Juu sasa umeniambia kiwewe Quran ndio ya kwanza. Naye Muhammad sijui alikuwa mtume, alikuja mwaka gani na huko?
Karne ya 7 amekuja.
Karne ya 7.
Karne ya 7.
Karne ya 7 ya
Kuna kwanza ya pili.
Karne ya 7.
Sasa huyu atachanganya mimi.
iko kabisa, hatukatai. Biblia sisi kabisa
Na ndio maana mwalimu amefafanua.
Wewe iko kwama kabisa bwana.
uko kwama, mimi naona unakwama, lakini Biblia nikiangalia utafiti wangu niliofanya mdogo, na wewe utaenda ufanye, utaenda kufanya, na ndio nikupe hit.
Hapana. Wacha niondoke sasa nikafanye.
Usikone, unaondoka tu.
Wacha nikupe hit, usiondoke ukiwa umekonda. Nakupa hit. Ukiondoka, Biblia inaitwa Biblos. Inatokana na neno la Kigiriki, inaitwa Biblos, maanake mkusanyiko wa vitabu. Enda nimekupa hit ndogo. Sasa uniambie, hii Biblia ambayo inatokana na Kigiriki, maanake Biblos, ilikusanywa mwaka gani na ilipewa nabii gani?
Wacha niondoke.
Umeondoka. Asante, karibu. Si unaona sasa elimu inakuja hivyo hivyo pole pole bila wasiwasi.
Tena kesho
Mbona ukuje mapema kesho, siwe na wasiwasi. Sasa watu wanafaa kujadiliana hivyo kwa amani, sio fujo, sijui nini, hapana. Karibu brother. Naona umejileta mwenye.
unasepa.
Ala. Ukristo ilipojulikana ni sehemu watu wanapata kipato haraka. Kila mtu saa hii anaweza kujifanya Mkristo ili apate kipato ya haraka. So mnafaa mjichunge sana.
Kuanzia waganga wa kienyeji mpaka wengine wasiokuwa na maji.
Sawa? Na ama nadanganya?
Ah, ni kweli.
Ni kweli. Kila mtu anaweza amuka tu akajua pale nikisema mimi Mkristo anasema receive, ataamini tu na nipate hela alafu niende nikalishe watoto wangu.
Kwa sababu watu wengi wameifanya ni kama kitega uchumi siku hizi, sio kama zamani.
Nasema kuna ukosefu wa ajira.
Kuna ukosefu wa ajira sasa watu, na ndio unaona manabii wengi wanachipuka, tena vijana wadogo. Wewe unapata kijana hata hajaoa anakuambia yeye ni bishop bana. Alipitia wapi? Si tunajua ni kweli vijana hata hajaoa bana. Anakuambia yeye bishop. Wakati unajua watu walikuwa wanasoma miaka 7, wengine kama Wakatoliki unapata mtu amesoma miaka 7, miaka 8 ndio aingie katika ile sehemu. Lakini siku hizi akiamuka mimi ni nabii. Matatizo hayo wanakuita nani?
Mimi naitwa James.
James, asante sana. Mkristo, Muislamu?
Mkristo.
Mkristo. Wekelea swali kwa meza nisikie.
Kuna swali ningependa sana kuuliza Waislamu.
Karibu sana.
Kuna hii in case umekosea Muislamu anasikia kuna hii neno anapendanga sana kutumia walai. Sasa hii walai ningependa mnifafanulie vizuri kwa Waislamu inamaanisha nini?
Wallahi ni kuapa, yani ni kama anaapa yeye. Wallahi ni kuapa, anaapa. Kuapa anaapa na Mungu. Na sio vizuri kukosea watu. Dini nasema ukikosea mtu muombe radhi, kwa sababu kuna tatizo kubwa mno. Afadhali mtu akupeleke jela kuliko mtu akwambia amekuachia Mungu. Watu wengi wako na matatizo kwa sababu labda ulimfanyia mtu kitu, hata labda watu wanacheza labda na binti ya wenyewe, unaenda unamtia mimba, alafu unamuruka, unasema sitaki hiyo, na ni zinaa ulifanya. Alafu yule binti anapata matatizo, anasema amekuachia Mungu. Wewe nawe maisha yako yanakuwa mabaya. Unaona? So ni vizuri ukimfanyia mtu makosa, ni vizuri kumuomba msamaha kabla tujafika kwa Mungu. Manake Mungu huwa analipisha. Acha nikupe siri. Uweze mfanyia mtu dhuluma, Mungu akakuacha hivyo. Hata kama umemwajiri mtu, usije ukamdhurumu, kwa sababu ukimdhurumu Mungu naye atalipisha, atamlipishia kwa sababu yule ni mnyonge.
Na ndio maana katika Uislamu unaambiwa ya kwamba mlipe, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba mpe mtu jasho lake, mlipe mtu jasho lake kabla halijakauka.
Kabla haijakauka. Usije ukamdhurumu.
Yaani usimdhulumu mtu.
Sawa, hapo
So ukimnyang'anya mtu ni makosa. Unajua kuna watu kwa mfano wanasemanga nilikuwa na deni ya huyu ya 10,000 lakini amekufa, anasema mzuri sana amekufa. Kwa Mungu bado, kwa Mungu utaenda kumlipa, na kwa Mungu hatuna pesa. So yale matendo mazuri uliyoyafanya ndio yatachukuliwa apewe yeye. Sasa wewe utabaki huna kitu, kwa sababu kwa Mungu hakuna pesa unaenda nazo. Yale matendo mazuri uliyofanya ndio utanyang'anywa. So afadhali mlipane hapa hapa duniani.
oh.
Na ndio unaona sisi Waislamu pia mtu akizikwa huwa tunatangaza nani anayemdai maiti marehemu.
Marehemu
Mwenye anamdai marehemu anasema mimi namdai, wapi ushahidi? Unaona, inaonekana. Au mimi nilikuwa na pesa yake naleta, unalipa. Sawa? Na kama ulikuwa unamdai alafu akafa, wewe uko na option mbili. Una option ya kusema ulipwe na una option ya kusema nimemsamehe. Na nibara vizuri kwa roho yako, nimemsamehe, hiyo deni inakubalika.
ndio atazikwa.
Ndio atazikwa ukisema hivyo.
Sawa, hapo nimefahamu vizuri.
Kwa hivyo neno hilo unaweza kusikia kwamba linakuwa na viapo vitatu. Kwa hivyo unaweza kusikia wallahi, tallahi, wallahi, wabillahi, watallahi.
Wallahi billahi tallahi billahi. Ni kuapa kwa ajili ya nini?
Hilo ni viapo.
Na ni makosa sana kufanyia mtu dhuluma akakuapia kwa Mungu.
Ni noma sana ukisikia hicho kiapo ni noma sana.
Na hata hata wewe sio Muislamu, ukisikia mtu tu anakuambia nimekuachia Mungu, ogopa sana hiyo neno. Hiyo neno ni nzito zaidi kuliko mtu afadhali akupige mangumi mumalizane kuliko akwambie na kuachia Mungu.
Nakuachia Mungu.
Ya Mungu ni hatari, unaweza pata magonjwa hata ijulikanangi ilitoka wapi.
Wewe na kizazi chako.
Na kizazi chako kinakufuata kwa sababu ulifanyia mtu dhuluma akamlilia Mungu akasema mimi sina nguvu, yeye amenifanyia hivyo kwa sababu ako na nguvu, lakini wewe Mungu ndio mwenye nguvu, nilipishie wewe Mungu. Mungu atalipisha.
Sawa, hapo ni sawa. Na hii mnaekeleanga kwa kichwa inaweza valiwa na mtu yeyote ama
Kama hii nimeweka hivi Unaweza vaa kama unataka kuvaa unavaa, lakini hii pia ni alama, ni sunna.
kama hii imefaa sasa.
Ni sunna. Yaani katika Uislamu kofia, kanzu, nini ni sunna hizo unavaa.
Kwa hivyo anybody tu anaweza tumia.
Ukivaa watu ukipita hivyo watasaa jua wewe usaa kuwa Muislamu. Maanake unapendezwa na Uislamu wewe, mimi nakuona hivyo. Mimi naona unaanza kupendezwa na Uislamu.
Yeah, ndio maana nilikuwa nataka nijue.
So karibu sana, unaweza vaa kwa sababu Biblia inasemaje 16:4 4 16:4 Walawi.
16:4 Lawi.
Sikiza, pia inasema ni mavazi mazuri mno. Maswali isiishe, leteni maswali. Maana tuko hapa kuelimishana, hatuko hapa kuonyeshana ubabe, ati sisi tunajua kuliko.
Leteni maswali jamani.
Hapana, kufunguana akili.
Maanake siku hizi mambo ya dini ni very dangerous sana. Usipoijua ile dini unayoenda na ukafumbua vizuri, unaweza kuwa unafanyiwa hata nini zingine masacrifice ambao hujui wewe.
Ndio maana wengi wanakufa vifo vya kizembe kwa sababu ya imani. Imani ni hatari sana. 16 anasema ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani.
Sikiza, kuna kanzu takatifu ya kitani.
Atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Asante.
Atafungwa ule mshipi wa kitani. Naye atavaa ile kofia ya kitani.
Ndio hii, hata bunge unaingia na hii utoi, hata kotini.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
So hata Biblia inakubali haya mavazi matakatifu. So ukipata vaa moja, alafu watu wanasajua wewe ni Muislamu, basi ndio hivyo, tunaenda msikitini.
Sawa, ni vizuri mtu kuuliza.
Na ndio hivyo, ndio umejua.
Sasa nimejua.
So karibu sana.
Acha nitaendelea tu na
Asante, karibu sana katika Uislamu. Nafasi iko. Naona huyu amekuja mbio. Ai, mimi nadhani umekuja hiyo mbio yote ndio uulize. Karibia hapa. Haya kaka, wanakuita nani?
Mimi naitwa Klein.
Kren.
Klein.
Hiyo jina yako inakuanga ngumu mimi kutamka. Naona kuna juzi ulikuwa pale. Nakuanga ngumu. Swali yako wekelea kwa meza tuisikize.
Swali langu ni
Sauti kidogo ndio hawa Wakristo wapate faida. Maana naambiwa dakika 30 imebaki.
Sasa swali langu ni moja, mbili I mean.
Naam. Mbili, anza ya kwanza.
Ya kwanza ni sisi kama Wakristo tuna makanisa tofauti kama Catholic, PAG, PEFA, nini na nini. Msikiti pia nyinyi mko hivyo?
Kwanza nikukosoe kidogo, si ati Wakristo wana makanisa mengi, wana madhehebu. Ukisikia Katoliki ni dhehebu, SDA ni dhehebu, lakini wako umbrella ya Ukristo. Sawa? Sasa sisi katika Uislamu hatuna hilo. Hatuna kabisa katika Uislamu. Manake Mwenyezi Mungu ametuambia shikamaneni katika kamba moja, wala msifarikiane. So mwingine akifarikiana anakuwa ametoka katika ile njia ya Uislamu.
Ametoka katika ile kamba ya
Ametoka katika ile kamba ya Uislamu. Na ndio unaona mimi Muislamu, nikitoka hapa niende Thika nisikie, na ndio unaona katika, alafu hapa nyuma sijui kuna nini, mtakuja hapa. Atakuja huyu anamaliza tu na yeye ndio next.
anamaliza tu na nini? Utakuja tu sasa.
Tumempatia ni yeye next. Unaona kama sisi Waislamu ukienda kama Thika kwa mfano, ama wacha Thika hapa kwa kijiji hapa Mukuru kwa Njenga kuna misikiti mitatu peke yake. Makanisa nadhani ni kuanzia 1000 labda imefika. Angalia, na wacha nikupe kwa nini imejengwa hiyo tatu. Moja imewekwa AA kule juu, kwa sababu mtu akitoka huku chini usiku hawezi fika huko, iko kule AA. Ya pili imewekwa hapa hapa hivi, ile ingine imewekwa kule chini.
Ingine iko Mindo.
Unanipata vizuri? Kwa distance inawekwa kwa distance kubwa, lakini hairuhusiwi ijengwe kwa karibu, kwa sababu sote tunaabudu Mungu mmoja. Unanipata? So inawekwa hivyo kwa sababu iko mbali kwa umbali. Lakini kanisa mimi naonanga hii kanisa, hii ingine kanisa, nashangaa na wote wanafuata Biblia moja. Mbona msitoe tu mabati muingie wote muabudu Mungu? Ni kwa sababu kila kanisa na msikiti sio kama kanisa. Kanisa naona mtu anaweka picha yake na ya bibi yake.
Na
Iko watu wasije wakasema hakuna. Sasa nyumba ya Mungu utawekaje picha yako na ya bibi yako?
Inafaa kwa bedroom.
Si uende ukaweka kwa bedroom? Allah! Nyumba ukiingia msikitini hakuna picha ya shekhe na bibi yake, hakuna, kwa sababu ile ni nyumba ya Mungu, haifai kuwa na picha ya mtu na bibi yake. Unapata vizuri? So sisi msikiti ndio hivyo, iko wazi.
Kanisa ni yake.
Na ni kweli kanisa ni yake huyu vyenye amesema, kwa sababu kuna mmoja alisema hizi vioski yote mimi nitafunga. Mimi ndio komanda, hii zote nitafunga kwa sababu ni zake. Unaona, sio ya Mungu. Ya Mungu inafaa kuwa free na uwezi kufunga.
Niulize,
Lete ya pili ndio tusikie swali ya kaka huyu.
Roho Mtakatifu ni nani?
Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu 16:102 Qur'ani. Roho Mtakatifu ni nani?
Ya Suratul Nahl. Anasema mtukufu Mwenyezi Mungu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Sema Roho Takatifu, yaani Jibril.
Yaani Roho Takatifu tunaambiwa ni malaika Jibril. Ndio sisi tumefunzwa.
Fikia hapo. Na Biblia kuna mahali inasema malaika Gabrieli Akatumwa, sijui ni mstari upi.
1:26 kitabu cha Mathayo, cha Luka. Na mimi nimesikia, sijui kama ni kweli, nimesikia kuna mahali ati kanisa ukienda ufanye ukosane leo maybe na huyo mchungaji anakufukuza. Kwa msikiti hauwezi fukuzwa. Hata ukosane na nani. Unafukuzangwa eh? Kwa msikiti lakini sasa kwa msikiti huwezi fukuzwa na yeyote kwa sababu misikiti yote nyumba ya Mungu. Soma usikie.
1:26 kwenye kuandika.
Aha.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi.
Jina lake kwa mwanamwali wa mbali ndio hiyo.
Sasa malaika alikuja na habari, habari njema kutoka utapata mimba ya Roho Mtakatifu.
Kwa Mungu. Utapata mimba kwa uwezo wa
Roho Mtakatifu. So Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nikisema huyu Gabrieli ndio baba ya Yesu.
Ni makosa. Ni makosa. Kwa sababu katika Biblia walivyoweka hivyo ni kumaanisha kwa uwezo wa Mungu. Unanipata vizuri eh? Gabrieli kwa mfano, acha yako iko vizuri na ina make sense. Kwa Qur'ani Malaika Jibril ndiye ameleta hii Qur'ani. Lakini hii Qur'ani sio ya Malaika Jibril. Ni maneno ya Mwenyezi Mungu amempatia Jibril amletee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naye Jibril amepatiwa ujumbe kutoka kwa Mungu ampelekee Mariamu kuwa atapata mimba kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu Mungu ndio mwenye uwezo. So Mariamu amepata mimba, na kwa sababu Mungu hazai watoto, Mungu anaumba watoto lakini anampa amtakaye. So akirudi kwa Mungu Yesu anakuwa ni kiumbe cha Mungu. Akirudi kwa Mariamu anakuwa ni mtoto wa Mariamu. Mimi na wewe tukirudi kwa Mungu tunakuwa ni viumbe wa Mungu. Tukirudi kwa mama zetu tunakuwa ni watoto wa mama zetu, hatui viumbe wa mama zetu.
Yes. Biblia imesema kwa uwezo wa Mungu ama kwa uwezo wa Roho Mtakatifu?
Hebu rudia vizuri asikie.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda katika mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira alikuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu.
Amemwambia tu utachukua mimba. Yeye amedeliver message. Iko wazi Kiswahili.
Nimeelewa.
Umeelewa?
Yeah.
Karibu kwa Uislamu. Haya, brother. Dakika 3. Karibu brother. Maana tukielewana hivyo mambo mazuri. Mimi nakuja tu na kanzu, tunamaliza hii story. Nikuletee kesho moja. Si unaona kama huyu asa kubali kusilimu? Yaani mambo wepesi bila ile fujo. Ile fujo ya nini? Mambo ya Mungu hayana fujo. Mimi wananiita Salim, wewe?
Toa Wanyama.
Wanyama. Asante sana Wanyama. Muislamu, Mkristo?
Kristo.
Asante. Wekelea swali yako kwa meza.
Juu najua kuna swali ambayo kuna kitu ambacho Kuna kitu yenye sikuelewa.
Weka sauti kidogo.
Walisema mtu akikufa na deni ya mtu, hadio deni akikufa nayo, ama kwa mfano mimi nakutai wewe na ukufe. Sasa unasema ati ni ukikufa kama sijakulipa, ati lazima nitalipa mbinguni. Mbinguni nitalipa kwa nani?
Asante sana. Saa hii ukinidhurumu alafu ukakaa ukakufa, nitaenda kulipishiwa na Mungu. So Mungu, yale matendo yako mazuri ndio yatachukuliwa, yatapewa mimi, kwa sababu kwa Mungu kila kitu kitahukumiwa kwa haki. Sasa wewe ulinidhulumu hapa duniani, kwa mfano labda wewe ulikuwa OCPD, unanidhulumu, unaniweka ndani, siwezi kujisaidia, sina uwezo, siwezi kukupeleka ndani kwa sababu wewe ndio uko na authority, uko na nguvu, ukanifanyia dhuluma, mimi ni mnyonge, lakini mimi nikamlilia Mungu. Mungu atanilipishia. Kama utalipa hapa utalipa huko, maana yake utapelekwa motoni. In short.
Nakumbuka Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wenye huruma na Mungu wenye wivu. Tunajua Mungu anakusamea. Mimi naweza kukosea na niende niombe msamaha pia Wewe utaomba pia na mimi na nitaomba. Mungu atanisamea pia mimi na pia wewe usamehewe.
Asanti. Mungu wetu naye hafanyi kazi namna unavyosema ati Mungu wako anafanya. Ni vitu mbili tofauti. Wewe huwezi kuninyang'anya shamba ukaenda ukaomba Mungu akakusamehe na ukakaa na shamba yangu. Hapana, hiyo Mungu ni kudhurumu, anadhurumu huyo Mungu wako huyo. Yaani wewe uchukue shamba yangu eka 5 uende uambie Mungu mnisamehe, usamehewe, huo unalima shamba yangu, mimi nakodisha nyumba na naona ile ni shamba yangu, alafu ati Mungu amekusamehe.
Uona baki IDP
Lazima mimi nibaki IDP, alafu wewe uwe unalima shamba yangu na mke wako mnakaa vizuri. Hiyo Mungu atakuwa anadhurumu. Haki ni kwamba urudishe ile shamba ndio Mungu akusamee. Sio wewe ukule shamba pale na mimi nakaa IDP. Kwani wewe Mungu wako basi anaruhusu watu waibe?
Sasema
Oh, ndio naona watu huku wanachukua hela ya wananchi, wanaenda tu kwa Mungu anaomba msamaha. Hiyo mtalipa. Wewe.
sasema shamba.
Kwani shamba si mimi nimekupa mfano wa kitu chochote, iwe shamba, iwe simu, iwe nini.
ni kitu
Yaani wewe uninyang'anye iPhone yangu, wewe huo unatumia unapigia watu unafurahia, ati umeomba Mungu amekusamehe na unatembea nao bado kwa mfuko. Hai, ni ukuja unirudishie alafu ndio uombe Mungu msamaha. Wewe umeiba 5,000 yangu, wewe uende ununulie bibi yako mchele na nyama mkule mshibe, alafu useme Mungu nisamehe. Ni uchukue hiyo 5,000 ukuje unirudishie ndio Mungu akusamehe. Hey!
Bana,
katika makosa yamegawanyika sehemu mbili. Kuna makosa kati ya binadamu na binadamu ambao ukinikosea mimi itabidi ili usamehewe uje uniombe msamaha mimi kwanza ili Mungu akusamehe.
Yaani wewe Kristo kabisa.
nikuulize swali. Kama umeua, wataombaje msamaha kwa mtu umeua? Si lazima uende uombe kwa kanisa msamaha.
Asanti. Asanti. Kama umeua, kuna kuomba msamaha kwa mtu uliyeua. Si atuende ukaombe kwa kanisa msamaha, ni uende kwa wale ulioua mtu wao. Uwaombe msamaha, wakikataa uchukuliwe sheria vyenye nchi inasema, ulipie makosa yako. Because ukisema hivyo watu watakuwa wakiua watu hapa kisha wanaenda kanisani.
Utajaa wauaji.
Utakajaa wauaji, kwa sababu mimi najua nikiua huyu naenda tu kanisani nasamehewa. Sasa iko haja gani nishinde nikijisumbua? Watu watakuwa wauaji. So Mungu ameweka kwanza mauaji ikawa ni ngumu sana. Lazima uende kwa ile family uliyeua mtoto wao, uambie mimi ndio nimeua kijana yenu. Sasa ni nyinyi mnipeleke jela ama mniue? Wewe unataka uue watu alafu uende kanisani usamehewe?
Kwa hivyo unataka kwenda
Yaani nyinyi Ukristo ndio inafundisha hivyo? Haya, huyo anataka ati akichukua 5,000 saa hii mtu afanye pickpocket achukue 5,000 akienda nyumbani Mungu nisamehe. Kesho alafu anachukua Mungu nisamehe.
kibibi harusi hivyo.
Hai! Hiyo hakuna dini kama hiyo. Hakuna dini kama hiyo. Hiyo vitu yote imekatazwa, sawa? So kesho mapema njoo, alafu tuone. Mwingine ananiambia ati pickpocket sio vibaya, utapatana na watu utakula kopa, wanaitangwa flying squad siku hizi wamebadilishwa. Wewe jaribu kwenda kuibaiba, kuna wengine wataka kujua wanabeba kopa hapa, utakula kopa, wale watakujua cha msamaha. So wachana na wizi. Wizi ni kitu kibaya na kinaleta matatizo. Kesho mapema inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.